Hapa tunatazama matukio ya mechi waliocheza.
KMC FC dhidi ya Fountain Gate, ligi kuu ya NBC.
Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Haya, anapita kwenda jaribisha kule, Uledi kataa kule, ni kona.
Twende katika tukio la pili.
Ismail Askada inawekwa ndani, kataa gonga kichwa kule.
Tazama ilivyokuwa.
Kazi nzuri ya Ismail Azizi ambayo Sadik Said ashindwa kumalizia vizuri kabisa ile, na ikawa ni goal kick.
Twende katika tukio la tatu.
Abushiri tena anaiseti, Abushiri kwenye mguu wake anaiseti, nyanyua kule, kataa kule, maridadi sana. What a save!
Tazama ilivyokuwa.
Alijaribisha ile, aliseti kwenye mguu wake na ikajaa, lakini Hamisi Yasini akamwambia nimo.
Twende katika tukio la nne.
Shabani pano yuko ndani huku, Juma Abushiri anamsetia na Mija Sadik.
Anafunga goli la kwanza kwa upande wa Fountain Gate.
Sadik Said aliwakosa, sasa amewapatia.
Namna hiyo.
Sadik Said nilisema ni kijana hatari, bao la tatu kwake msimu huu.
Tazama ilivyokuwa.
Juma Bushiri akamsetia Sadik Saidi akadaka nyasi tu. Hamisi Siasi.
Twende katika tukio la tano.
Chambo Chambo anaiweka vipasi na malizia kule, yes!
Dakika ya 30 KMC
Wana level scoreboard, anayekandamiza kwenye kamba, shughuli inaanza upya.
Tazama ilivyokuwa.
Akaichekecha, akapiga vipasi moja hivi, Eric Mwijage akaikandamiza tu na akifungua akaunti yake mabao Katika michezo 19 akiandika bao moja.
Namna hiyo.
Eric Mwijage.
Twende katika tukio la sita.
Wekwa ndani kuledi Adamu Uledi apewe nini kule bado.
Twende katika tukio la saba.
Eric Mwijage na vipasi, nafasi nyingine unamalizia namna gani? Saliboko Darwesh inagonga mwamba.
Tazama ilivyokuwa.
Eric Mwijage akaweka vipasi ambayo inatoa ni elekezi kweli kweli.
Twende katika tukio la nane.
Ni hatari sana hii. Sadiki Saidi anamchekecha mtu, anaweka nafasi kule, nafasi nyingine kumalizia, kataa kule, maridadi sana kule.
Twende katika tukio la tisa.
Ismail Azizi Kada piga kofi mpira kule, cheza vizuri, weka malizia kwenye kamba Obas.
Anafunga goli la pili kwa upande wa Fountain Gate.
McDonald Obas. McDonald Obas
Hapa unaweza kusema
anazidi kulizamisha jahazi la KMC. Free header.
Tazama ilivyokuwa.
Akamwekea Ismail Azizi Kada akaipiga kofi mpira ule, akashindwa kuondosha mpira ule Hamisi Yasin.
Namna hiyo.
Ndonga ya McDonald Obas ikaenda ikaujaza mpira kambani. Hiyo hapo alishindwa kuondosha Hamisi Yasin.
Twende katika tukio la 10.
Haya, Rashidi Chambo anapiga ndani kule, meja kambani. Rashidi Chambo,
Dakika ya 67 mchezaji wa KMC.
Rashidi Chambo anasawazisha bao lile, Ana level scoreboard na anarejesha mchezoni tena KMC.
Namna hiyo.
Rashidi Chambo.
Tazama ilivyokuwa.
Hiyo ilidunda ile ikampoteza Rashidi Abdullah Parapanda.
Twende katika tukio la 11.
Juma Abushiri ajisetia. Juma Abushiri megonga nguzo kule.
Twende katika tukio la 12.
Ni nafasi nyingine Juma Abushiri. Juma Abushiri anaiweka kwenye gongo likataa kule.
Twende katika tukio la 13.
Atapiga pale. Hendi kamfinya mtu, hey, Hendi kamfinya mwingine. Hendi anaweka ndani kwa yeye kapani kule.
Kwa upande wa Fountain Gate.
What a goal! Henry David, Henry David, African Mess.
Tazama alivyofunga goli.
Tazama namna ambavyo alikwenda kutengeneza bao hili. Henry David akamfinya mmoja, akamtafuta mwingine, akaitandika.
Namna hiyo.
Ilipita kama mshale hivi ikajaa kambani. Hiyo hapo. Alitengeneza kwa uzuri kweli kweli, hakutaka ushirikiano.
Twende katika tukio la 14.
Dakika 5 za nyongeza zimekwisha ondoka. Inakuwa inagonga kichwa kule, mejaka kwenda nje kule. Hey, sentimita chache.
Na dakika 90 zimekwisha.
KMC 2, Fountain Gate 3.
KMC tunawapenda sana, lakini mnavyogawa utamu KMC kwenye ligi kuu.
Goodbye.